Rais Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine, katika hatua ambayo si kawaida vile alivyozoeleka, amejulisha kwamba kunahitajika ipatikane amani ya kudumu haraka iwezekanavyo nchini Ukraine, yani katika vita vinavyoendelea, ikiwa anamaanisha kwamba wana uwezo wa kufanya mazungumzo ya amani, japokuwa amekuwa akigusia, lakini haikuwahi kuwa katika mfumo huu. Na hii haya ameyasema wapi? Ameyasema katika ziara ambayo alitembelewa na katibu mkuu wa Vatican ambaye anajulikana kwa jina la Pietro Parolin, ambaye alimtembelea jijini Kiev. Kama tunavyofahamu, tangu kuanza kwa vita vya Ukraine amekuwa akitembelewa na viongozi mbalimbali wa kidunia na yeye akiwatembelea pia, lakini wengi wamekuwa wakimtembelea hapo nchini Ukraine, wengi sana, viongozi wengi, hasa wale ambao wana mlengo wa kimagharibi na viongozi wengine wengi kama vile nchi za Asia, lakini wengi wanakuwa ni viongozi ambao wana mlengo na nchi za kimagharibi au wana ushirikiano au wana mahusiano ya moja kwa moja. Baada ya kuwa amemtembelea Rais ZELENSKY katika akaongea katika kauli ya pamoja na nukuu, akasema, nafikiria kwamba ni sote sisi tunaelewa kwamba tunatakiwa tumalize vita hivi haraka iwezekanavyo na sio tu kuendelea kupoteza maisha ya watu, alisema Rais ZELENSKY. Rais ZELENSKY inajulikana kwamba amesema kwamba kama ingewezekana vita hivi wangeweza kuvimaliza hata ndani ya mwaka mmoja, yani angetamani iwe hivyo, lakini sasa inajulikana kwamba Rais ZELENSKY katika makubaliano ya amani wa yeye ana ile peace formula yake au mpango wake wa amani, ambao mpango wake wa amani unakuwa ni mgumu kwa upande wa Russia kwa sababu ya mahitaji ya Rais ZELENSKY, ambao mpango wa amani ulitolewa Novemba mwaka 2022. Mpango wa amani wa Rais ZELENSKY unajumuisha au una matakwa magumu kama vile ambayo haya matakwa yanakuwa ni magumu upande wa URUSI kwa sababu alishasema hawezi wakakubaliana nayo. Ni kama vile unasema maeneo yote kama vile Crimea na eneo la Donbas. Eneo la Donbas ndo ile eneo ambalo sasa hivi URUSI ameshikilia ile mikoa, hiyo ndo eneo la Donbas, lakini Crimea aliichukua nyuma kule mwaka 2014. Matakwa hayo yanataka maeneo haya yote yaweze kurudishwa Ukraine, kitu ambacho kwa URUSI wenyewe walishasema hakiwezekani. Lakini akaenda mbali zaidi na kusema kwamba hawawezi wakaongea, hapatakuwa na makubaliano yoyote wakati bado Rais Putin ni rais wa URUSI. Kwa hiyo kama watahitaji makubaliano yoyote, basi Rais Putin asiwe rais wa URUSI. Kwa hiyo unaweza ukaona ni matakwa ambayo ni magumu, tuseme tu kana kwamba hayawezekani. Lakini mbali na hivyo, imeshangazwa pia, inakumbuka pia Rais ZELENSKY, unaweza ukaona kwa nini katoa kauli hii, kwa sababu huu ulikuwa ni ushauri wa Papa. Papa alitoa ushauri akasema kwamba inabidi Ukraine waoneshe uthubutu wa watu wanaoshindwa kwenye vita ambao hunyoosha bendera nyeupe. Tunafahamu kwamba sheria kongwe za kivita, mtu ambaye anakuwa amesarenda na kunyoosha bendera nyeupe au amegeuza kisogo anakimbia, haitakiwi umshambulie kwa sababu huyo ameisha sarenda au ana retreat, haitakiwi. Hizo ndo sheria kongwe za mwenendo wa kivita. Kauli hii ambayo Papa alitoa ilikuwa ni mwezi March, ambao aliomba Kiev iweze kuonesha sasa uthubutu huo wa kuweza kunyoosha bendera hiyo kwa URUSI ili yaani waweze kusarenda, lakini serikali ya Ukraine kupitia kwa waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba wakasema wao bendera yao ni ya njano na blue, hawawezi wakaonyesha bendera hiyo. Lakini mbali na hivyo, Papa Francis ambaye ndo kiongozi mkuu wa Vatican alijaribu kufanya yale makubaliano zaidi ya mara mbili. Alijaribu kuweza kufanya kama kutoa ofa ya yeye kuweza kuhusika kwenye makubaliano ya amani, yani kujaribu kutafuta amani, lakini Kiev au serikali ya Ukraine wenyewe walikataa. Watu wanajiuliza kwa nini kabadilika ghafla, pengine kwa sababu ameona anajaribu kuwa katika engo zote kwamba endapo Rais Putin, Rais Donald Trump anaweza karudi Marekani, labda sera zikibadilika za Marekani asiwe kwenye position ambayo isionekane yeye alikuwa hataki amani. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuja kwa namna gani fulani via mshtuko, na watu wengi wameshangaa kauli hii ambayo Rais Volodymyr ZELENSKY ameitoa.
Mwezi Disemba 2024 katika jiji la Arusha. Karibu jijini Arusha, jiji pekee la kitalii Afrika lililopewa hadhi ya nyota 5, kuwa mwenyeji wa hafla ya Kizimkazi Utalii Awards. Kizimkazi Utalii Awards 2024. Tutumie nishati safi ya kupikia kwa afya bora na kulinda mazingira. Kizimkazi, fahari yetu.